Baada ya sakata la Ibraah kutokea wikendi hii na watu wengi wamejitokeza kwenye mitandao ya kijamii, nilimwona pia H Baba alijitokeza na kumshauri Harmonize pamoja na Ibraah wamalizane, na lakini pia watu pia wengine kibao wametoa ushauri kwa Ibraah pamoja na Konde Gang pamoja na Harmonize juu ya sakata ambalo linaendelea, Ibraah akidai kwamba Konde amemwambia alipe bilioni 1 za Kitanzania ili aweze kutoka katika lebo hiyo, na Ibraah akaanza kuchangisha michango kwa Watanzania kwa ajili ya kumsapoti ili mradi tu amalize na aweze kulipa hiyo bilioni 1 ambayo Konde anaitaka. Na ukizingatia kwamba Ibraah amesema kwamba hajawahi kushika hata robo ya bilioni 1, yani milioni 250 hajawahi kuigusa mkononi mwake tangia aanze career yake ya music. Lakini moja kati ya comment ambayo shabiki wa Ibraah alidondosha kwenye kurasa yake ya Instagram, alimuuliza Ibraah yafuatayo: kwa nini unataka kutoka? Swali la muhimu, amemuuliza hivyo shabiki. Ibraah akajibu, Konde ndio alinifukuza family. Nilijaribu pia kuongea na Chopa ambaye ni meneja wake na ni kama mlezi wa Konde Gang, ila jibu lilikuwa sijamkosea chochote. Yaani kwamba anamaanisha kwamba Konde amemfukuza Ibraah na Ibraah alijaribu kumuuliza Chopa kisa nini mpaka amemfukuza, na Chopa akajibu kwamba hajamkosea kitu chochote kile, yani hamna kosa lolote. Yaani kwamba ni kama vile matakwa tu ya Konde Gang ameamua hivyo kwamba amfukuze Ibraah kwa mujibu wa Ibraah, au sio bana? Kwenye hii comment ambayo shabiki amecomment na yeye Ibraah akaijibu hivyo. So moja kati ya chawa maarufu influencer kutoka hapa nchini Tanzania, Mwijaku, chawa karibu kabisa wa Harmonize, na unaweza kumuita hivyo, huyu ni chawa Pro Max kabisa wa Harmonize, ameibuka leo hii na kusema maneno yafuatayo kupitia post yake ambayo ameposti kwenye kurasa yake ya Instagram. Tuicheki post ambayo ameiposti Mwijaku akisema kwamba Konde hana makosa yoyote na hawezi kufanya kitu hiko, na amesema kwamba yeye atakuwa mtu wa mwisho kuamini kama Konde Gang amemtaka Ibraah alipe bilioni 1 alimradi aweze kutoka Konde Gang. Na Mwijaku ameshauri Ibraah pamoja na Konde Gang wakae chini wamalizane. Konde mbona ni mtu sahihi kwake na anaweza akamwachia free kabisa aende na akafanya kazi zake bila wasiwasi. Na Mwijaku pia aliongezea ni kwamba kabla ya kutoa copy and paste, Ibraah alipeleka kwa Konde Gang, kwa Harmonize kwa ajili ya kusikiliza hii ngoma ya copy and paste, ambapo baadhi ya wadau wanasema kwamba amemdiss mule ndani Harmonize. Twende tukaisikilize hii clip ambayo Mwijaku ameongea, lakini usisahau kusubscribe hapo chini YouTube tunapatikana Cawabe Media, Instagram tunapatikana Cawabe Media, Facebook, Thread, X, TikTok huko tunapatikana kote @CawabeMedia.
E bwana, sakata la Ibraah limenifanya nishughulike kidogo, lakini naomba niseme kwanza kitu kimoja. Mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kuwa Harmonize amemuomba Ibraah shilingi bilioni 1. Ni mtu wa mwisho kabisa kukubali. Kwa life alopitia Harmonize, kwa maisha alopitia Harmonize, simuoni Harmonize akimuomba Ibraah shilingi bilioni 1 ili avunje mkataba. Jinsi Harmonize alivyopambana na Ibraah, jinsi Harmonize alivyoinvest kwa Ibraah, jinsi Harmonize alivyomtengeneza brand ya Ibraah kuwa kubwa kupitia sisi na kupitia washikaji zake wa karibu. Naogopa na sitaki kuamini uzushi ambao inasemekana kuwa Ibraah ameombwa bilioni 1 kuvunja mkataba. Nakataa. Ibraah ni msanii mkubwa. Ibraah ameanza ku take over sasa hivi. Ibraah ameanza kuonyesha ukali wake sasa hivi. Ibraah ameanza kupata riziki kuanzia mwaka jana mwezi wa 10 ameanza kupenetrate kwenye jamii na anaonekana anafanya vizuri. Siamini kama Harmonize anaweza kaomba bilioni 1, ila naamini kwenye mazungumzo ya Ibraah kuna kipengele kakiruka. Yaani kwenye mazungumzo ya Ibraah kuna kipengele kakiruka, kwa sababu hit song yake Ibraah Copy and Paste ni moja kati ya hit song. Kabla hajarelease hii ngoma, Ibraah alikuwa mtu wa kwanza kwenda kwa Harmonize kumsikilizisha ngoma zaidi ya moja, yeye akaichagua hiyo na Harmonize akampa hela ya kushuti video ya hit song yake ya Copy and Paste. Siamini kabisa kama Harmonize anaweza akamwomba bilioni 1 Ibraah, ila naamini Ibraah kuna vipengele anaviruka kupitia makubaliano yake yeye na Konde Gang. Nachoamini kuwa Ibraah, kaa zungumza na viongozi wako. Kama una mtu nyuma ambaye anataka kusimamia kazi yako, kaa zungumza na viongozi wako, azungumze na management ya Konde Gang. Unaweza ukatoka Konde Gang peaceful, Pasi na kulipa hela yote ambayo sasa hivi unahangaika kuichangisha. Siamini Harmonize kutaka shilingi bilioni 1. Katika nafsi yangu nimeishi na Harmonize takriban miaka 10. Siamini Harmonize ataomba bilioni 1. Ila naamini kwenye kumruhusu mtu kwenda kwa makubaliano. Kwa hiyo Ibra, nikuombe, kama una management, kama una watu yuko nyuma yako wanataka kusimamia, waambie wakaongee na Jembe, wakaongee na Chopa. Hakuna kinachoshindikana kabisa, na watakurelease, utakuwa free. Lakini siamini Harmonize anaweza kaomba bilioni 1. Trust me. Fuata utaratibu Ibra, you are a big brand. Tumekutengeneza kwa gharama kubwa. You are a big superstar. Tafuta management ikae chini. Naamini kwenye uwezo wako, you'll make it. Lakini usipakaze ubaya kwa mtu ambaye amewekeza kwako. Don't ever. Dhambi mbaya sana hii mdogo wangu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Hala!